Tunakwenda kufanya kazi ya kuwaelimisha Watanzania juu ya haya mazuri yaliyofanyika, lakini tunakwenda kufanya kazi ya kueleza yale yanayokwenda kufanyika kwa maana ya ilani ya Chama cha Mapinduzi, na nataka nikuhakikishie kwa kazi kubwa ambayo tumeifanya katika maeneo yetu ya kumsaidia Mheshimiwa Rais. Rais huyu atakwenda kushinda kwa kishindo pengine kuliko wenzake wote waliomtangulia katika chaguzi za kidemokrasia, kwa sababu kazi imefanyika kubwa: maji, elimu, afya na kadhalika, miundombinu, uchumi. Watanzania ni mashahidi, wanaona kwa vitendo. Sina shaka kabisa na wala sina wasiwasi kwamba katika uchaguzi unaokuja Dr. Magufuli atapata sio chini ya 90% za kura katika uchaguzi wa Oktoba. Na hii ni kwa sababu ya kazi kubwa ambayo ameifanya, imani, matumaini ambayo Watanzania wanayo juu yake na msimamo alionao wa kuhakikisha ya kwamba yale anayoyasema ndiyo anayoyatenda, yale aliyoyahubiri ndiyo anayotembea hayo. Kwa hiyo sisi tuna imani kubwa sana kwamba rais wetu anakwenda kufanya uchaguzi huu akiwa na matumaini, akiwa anaungwa mkono na Watanzania wengi, akiwa ni mtu ambaye amefanya kazi kubwa ya kihistoria na kazi yake ndio inakwenda kumbeba kwenye uchaguzi huu.
Sawa, ila kwako na la mwisho, tarehe 14 chama kimeshatoa utaratibu wa kuruhusu watu kwenda kuchukua fomu. Vipi, utaomba ruhusa kwa mheshimiwa? Maana alisema ruhusa zipo, ukienda anakupa ukagombee.
Kwanza nieleze tu, sina mpango wowote wa kugombea ubunge kwa sasa, kwa sababu nafasi yangu kama mkuu wa mkoa ni nafasi kubwa sana. Ni Watanzania wengi wapo wenye sifa, wenye uwezo, lakini Mwenyezi Mungu kupitia Mheshimiwa Rais ameona mimi anipe jukumu la kuwa mkuu wa mkoa katika wakuu wa mikoa wachache takriban 26. Kwa hiyo ni nafasi adhimu sana, moja. Lakini la pili, mimi naongoza mkoa wenye watu zaidi ya 1,200,000. Nina majimbo 7 ya uchaguzi na wabunge takriban 11 wako kwenye mkoa wangu. Hawa wote mimi ndio kiongozi wao. Hawa wote wanapohitaji barabara, wanapohitaji maji, wanapoona utendaji kwenye elimu, kwenye miradi hauendi vizuri, baba yao wanayemkimbilia katika mkoa ni mimi mkuu wa mkoa. Sasa wakati fulani unatafakari, kwangu mimi kwenda kugombea ubunge ni sawasawa na kuamua kuungana na wale wabunge 7 11 katika mkoa kwenda kumpata mkuu wa mkoa kumueleza matatizo yao. Sasa nafasi ni kubwa sana sana, na sidhani kama nimefikia hatua hiyo, sababu kama ni Watanzania wa Iringa ni Watanzania wale wale, ni sawa sawa na wale ambao ningeweza kwenda kuwatumikia nikiwa mbunge. Kwa hiyo nimeridhika na nafasi hii, napata fursa ya kutosha kuwatumikia Watanzania, napata fursa ya kutosha kutoa mchango wangu kwa nchi yangu, lakini nimepata heshima kubwa ya kuongoza mkoa mkubwa zaidi kuliko jimbo. Kwa hiyo haya mengine kwa kweli ya tarehe 14 mimi sifikirii kwenda kugombea huo ubunge, lakini niseme tu kwamba wakati fulani ni kutokuwa na shukrani, kwa sababu mimi ni nani nimepata nafasi hii? Watanzania wenye sifa ni wengi, mimi nimeteuliwa, nimepata fursa hii, ni fursa kubwa. Kwa hiyo kazi yangu muhimu na kwenda kuifanya ni kumsaidia Mheshimiwa Rais kutafsiri ndoto zake kwa Watanzania, kutekeleza yale aliyowaahidi Watanzania, kuchapa kazi, kuwasaidia Wanairinga na sehemu yoyote nyingine atakayonituma kwenda kumsaidia kazi.
Asante sana.
Nashukuru sana.